Mtu ambaye anadaiwa kujaribu kumuua Donald Trump siku ya jana akiwa mwanachama wa kidemokrasia alikuwa mfuasi wa zamani wa rais huyo wa zamani na mtetezi wa Ukraine ambaye alitembelea nchi iliyoathirika na vita mnamo mwaka 2022 baada ya uvamizi wa Urusi. Rais wa zamani alinusurika jaribio la pili la mauaji siku ya jana baada ya huduma ya siri kumshtumu mtu mwenye AK-47 akiwa umbali wa mamia kutoka kwa mgombea wa Republican. Trump alikuwa akicheza golf siku ya jana kwenye klabu yake ya golf ya taifa huko West Palm Beach, Florida, wakati mtu huyo mwenye umri wa miaka 78 alikimbizwa mahala salama. Aliyejaribu kutekeleza mauaji hayo anajulikana kwa jina la Ryan Wesley Routh mwenye umri wa miaka 58 alifika ndani ya yadi hiyo yenye mita 400 hadi 500 kutoka kwa Trump kabla ya huduma siri kuweza kumuona. Routh alikuwa akijificha katika vichaka kati ya shimo la 5 na la 6 kwenye uwanja wa golf wakati maafisa walipomuona na kuanza kumshambulia. Kisha alikimbia kwa gari na baadaye alikamatwa na kutiwa nguvuni. Haijaelezwa wazi kama alitumia AK-47 kufuatia risasi kwa Donald Trump, lakini mkoba wa GoPro pia ulipatikana pamoja na bunduki ambayo aliacha mahali pa tukio. Trump alitoa tamko muda mfupi baadaye akisema, kulikuwa na risasi karibu nami, lakini kabla uvumi haujaanza kuenea, ningependa msikie kwanza. Niko salama, hakuna kitu kitakachoniumiza, sitakubali kamwe. Nitawapenda daima kwa kunisaidia. Umoja, amani, fanya Marekani kuwa bora tena. Mungu awabariki. Routh anaulizwa na polisi huku Sheriff William D. Snyder wa kaunti ya Martin akisema kuwa Routh hakuwa na hisia nyingi wakati polisi walipomkamata na alikuwa mtulivu kiasi. Rais ambaye ameshambuliwa usoni na mjaribu mauaji mwingine mnamo Julai alirudi uwanjani na kumalizia mzunguko wake. Routh ni mhalifu wa kurudia rudia na alikuwa na akaunti isiyo ya kawaida kwenye tovuti ya mtandao wa kijamii ya X ambapo anaonekana kuunga mkono wanademokrasia na wanarepublican. Alihukumiwa mnamo mwaka 2002 kwa kumiliki silaha ya maangamizi baada ya kupatikana kujifungia ndani ya biashara na kuzeeka akiwa na bunduki ya moja kwa moja. Rekodi za umma zinaonekana kuonyesha kwamba Routh alishtakiwa kwa makosa zaidi ya 100 kati ya mwaka 1998 mpaka 2009. Pia ni mtetezi wa Ukraine na alichapisha kwenye wasifu wake wa mitandao ya kijamii akihimiza Marekani kutuma silaha zaidi nchini humo na kuhamasisha raia pia kujumuika naye huko. Routh alikasirika kwamba jeshi la Marekani lilipaswa kumweka likiwa na malipo ya likizo ili waende kupigana dhidi ya uvamizi mkali wa Vladimir Putin. Ikulu ya White House jana ilisema kwamba Rais Joe Biden na makamu wa Rais Kamala Harris walikuwa wakifahamishwa kuhusu hali hiyo, huku rais wa sasa akasema alikuwa na faraja kwamba Trump alinusurika. Biden alisema mtu mmoja anashikiliwa na ninapongeza kazi ya huduma ya siri na washirika wao wa sheria za uangamizi wao na juhudi zao za kuhakikisha usalama wa rais wa zamani na wale walio karibu naye. Aliendelea kusema, kama walivyosema mara nyingi, hakuna mahali pa vurugu na kisiasa au vurugu yoyote katika nchi yetu. Harris ambaye amekutana na Trump kwa mara ya kwanza ana kwa ana kwenye mdahalo Jumatatu iliyopita alisema, nimepatiwa taarifa kuhusu ripoti za risasi zilizopigwa karibu na rais wa zamani Donald Trump na mali yake huko Florida, na nina furaha kuwa yuko salama. Vurugu haina mahali nchini Marekani. FBI sasa inachunguza tukio hilo huku timu nyingi ikiwemo wataalamu wa mabomu wakiwa wanahusika na uchunguzi huo. Klabu hiyo iko umbali wa mita 5 kutoka makazi ya Mar-a-Lago ya Trump huko Palm Beach. Mara nyingi anapata picha akicheza golf huko wakati sio kwenye kampeni.
Inakuja wiki 9 baada ya Thomas Matthew Crooks kumpiga risasi Trump kwenye mkutano mnamo Julai 13. Trump alikumbwa na damu baada ya risasi kupenya sikio lake kwenye tukio la wazi la hewa huko Butler, Pennsylvania. Mtu aliyetaka kumuua Donald Trump anaweza kuwa na sababu mbalimbali, ingawa ni muhimu kutambua kwamba maelezo halisi yanatokana na uchunguzi na taarifa rasmi. Kuna baadhi ya sababu zinazoweza kueleza ni kwa nini mtu huyu alijaribu kutekeleza mauaji ya rais huyu wa zamani Donald Trump. Kwanza kabisa, mtu huyu anaweza kuwa na mitazamo ya kisiasa inayopingana na Donald Trump. Kwa mfano, kama alikuwa mtetezi wa Ukraine, inaweza kuwa aliona Trump kama kikwazo kwa sera za Marekani kuhusu Ukraine, au alichukia msimamo ya Trump katika baadhi ya masuala ya kitaifa au ndani. Lakini vile vile mtu huyu tunaweza kusema anaweza kuwa na hali ya akili isiyothabiti au msongo wa mawazo ambapo umempelekea kuchukua hatua ya kukata tamaa na kutekeleza jaribio la mauaji. Hali ya kutokuwa na utulivu wa kiakili inaweza kuwa sababu kubwa sana katika vitendo vya vurugu. Baadhi ya watu wanaweza kufanya vitendo vya kihalifu au vya hatari kwa nia ya kupata umaarufu au kutambulika kwenye vyombo vya habari. Jaribio la kumuua mtu maarufu kama Donald Trump linaweza kuwa jaribio la kupata umakini wa kimataifa. Mtu huyo anaweza kuwa ameshawishiwa vile vile au maoni au harakati zinazopinga Trump, au alijivika kama mpiganaji dhidi ya kile alichokiona kuwa uonevu na dhuluma za kisiasa. Kwa kuwa mtu huyu alikuwa mtetezi wa Ukraine, huenda alikuwa na hasira kubwa kuhusu hali ya vita na akamchukulia Trump kuwa moja ya sababu ya mateso ya Ukraine, ingawa hii nadhani inahitaji kuthibitishwa. Ni muhimu kwa vyombo vya habari vya usalama kuchunguza kwa kina ili kuweza kufahamu undani wa sababu zinazopelekea kuchukuliwa kwa hatua hiyo, kwa sababu tumeweza kuona sio mara ya kwanza. Hili ni shambulio la pili kwa Donald Trump. Nini ambacho kinawezekana kiko nyuma ya hili? Ndipo uchunguzi ukikamilika, taarifa zinaweza zikatolewa. Lakini vile vile kama tunavyofahamu, FBI ni moja kati ya watu ambao wameweza kuingilia mchakato huu na kuweza kufanya uchunguzi. Kwa hiyo FBI inasema kuwa imeanzisha uchunguzi wa kina ili kufahamu zaidi shambulio hili, kujua mpango na majaribio ya mauaji na kuthibitisha maelezo yote yanayohusiana na tukio hilo hapo. Yeah, lakini wanatumia timu za wataalamu ikiwa ni pamoja na wataalamu wa mabomu, wapelelezi na wataalamu wa uhalifu. FBI hutangaza kwamba wanafanya kazi kwa karibu na huduma ya siri, polisi wa mitaa na vyombo vingine vya usalama ili kuhakikisha usalama wa watu na kuelewa kwa undani hali tukio hilo. FBI inaweza kutoa taarifa kwa umma ili kuelimisha watu kuhusu hatua watakazochukua, hali ya mshtakiwa na hatua zinazochukuliwa ili kuzuia hatari zaidi. Wanawakumbusha umma kuhusu umuhimu wa kutoa taarifa kuhusu shughuli yoyote inayoshukiwa kuwa hatari. Lakini vile vile FBI huweza kutoa maelezo kuhusu hali ya mshukiwa kama vile kuwa amekamatwa na anachunguzwa, na kwa mara nyingine hujumuisha maelezo kuhusu historia yake ya uhalifu na hali ya kiakili kama nilivyoelezea hapo mwanzo. Lakini vile vile FBI mara nyingi huomba ushirikiano wa umma katika kutoa taarifa kuhusu mshukiwa au tukio la kihalifu, ikiwa kuna watu ambao wanaweza kuwa na taarifa muhimu zinazoweza kusaidia katika uchunguzi huo. Ni kama ukiangalia tukio la kwanza na la pili jinsi ambavyo linaenenda, ina maana uchunguzi wa kina ni lazima uweze kufanyika ili kuweza kufahamika sababu za kwa nini Donald Trump anashambuliwa yeye tu, ikiwa uchaguzi ni wa Donald Trump pamoja na Kamala Harris. Kwa hivyo katika tukio hili FBI ingekuwa na majibu rasmi yanayohusu uchunguzi wa shambulio hilo, ushirikiano wao wa vyombo vingine vya usalama na hatua zinazochukuliwa ili kuhakikisha usalama wa kuweka Umma vizuri inavyowezekana. Hata hivyo, taarifa kamili na sahihi zinaweza kupatikana na kutoka katika vyanzo vya habari rasmi vya FBI.